Sisi kama klabu matokeo haya tumeyapokea kwa mikono miwili, tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.
Ukitizama jinsi ambavyo mlikuwa mmecheza ni kama kile ulichokizungumza awali, tulipozungumza ni kwamba wachezaji wamejaribu kuonyesha kile walichonacho, lakini tuseme ya kwamba bado Pamba hamjajipata kivile kupambana ama tusifu bora siku.
Kama umetizama mchezo wa leo, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukaona tulivyocheza, tulivyotengeneza nafasi na yaliyotokea, unaweza kuwa na majibu kwenye swali ambalo umeniuliza. Kwa hiyo wengine sio wazuri sana wa kutoa comment zaidi ya hii, ndio maana nikasema sisi kama club tumepoteza mchezo leo kwa bao 1-0 dhidi ya Simba. Tunajipanga kwenye michezo ambayo inafuata. Lengo ilikuwa ni kuja kuonesha watu namna ipi ambayo Pamba wanaweza wakacheza mpira bila makando kando, bila kelele zozote. Kwa watu waliofika uwanjani CCM Kirumba leo, kila mtu kaona kwamba timu ipo, imecheza. Haya ambayo yametokea ni matokeo na sisi tumeyapokea, maisha mengine yanaendelea.
Moze, mmekuwa wagumu sana na wabishi, hususan mnapokutana na timu kubwa. Mliwasumbua sana Azam, leo mbele ya Simba mkoa wepesi, mlikuwa wagumu kweli kweli. Kwa nini timu kubwa tu Moze?
Sijui unaweza ukafanya hiyo judgment kwa muktadha upi, lakini mechi zote zetu ambazo sisi tunacheza zote tunacheza kwenye spirit hii hii, bahati mbaya tu matokeo yakuwa hayajitokezi. Ndio maana nikasema kwenye mchezo wa leo kama mambo mengine kila kitu kingeenda sawa sawa, pengine labda hata scoreboard isingekuwa hivi ambavyo ipo. Pengine utulivu tulikosa, pengine mambo mengine, lakini mwisho wa siku sisi kama club tunasema tumepokea matokeo ya leo yatatusaidia kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Lengo letu ilikuwa tumesema kwamba tunakuja kuheshimiana, na kwa mtu yeyote ambaye amefika kiwanjani leo, hiki ambacho nilikuwa nakizungumza na ameridhika nacho bila kuwa na shida yoyote. Watu hapa dakika zimeongezwa, wanatamani hata zisiongezwe. Kwa hiyo kila mtu kaona kila ambacho kimetokea hapa. Sisi kama klabu tumeridhishwa na hiki ambacho tumekiona.
Moze, mechi 12 mmeshinda moja pekee, mechi 6 na sare 5. Dalili ipi mnaiona kwenu? Bado malengo yenu ni yapi?
Yale yaliyopita yamepita. Chini ya Katalaia Majeshi Baba Isaya tangu amekuja kwenye klabu, nyinyi wenyewe mnaona mabadiliko ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo tunaamini kwa mwenendo huu ambao tuko nao, kwa kazi ambayo anaifanya, naamini tunategemea mazuri kuliko hilo swala ambalo umeniuliza. Swala ni matukio yalishapita ambayo hayawezi tena kutusaidia kwa hivi sasa. Tuna focus kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.
Asante Moze.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.